Alex Mutua analitayarisha dau lake kutafuta riziki yake ya kila siku kupitia uvuvi.
Maana kusimama nao mkoko hivi ni kutembeza huo moto sije ukachoma dau. Ukiwa pahali pamoja unachoma dau, sasa ndio unachomoa hivi unapata kutembea moto.
Masaibu anayopitia kama mvuvi yanawaathiri wavuvi wengine katika eneo la pwani. Hii ni hasa kutokana na ukuukuu wa vyombo wanavyotumia kufanya uvuvi.
Wakati mwingine ukitaka watoe samaki kule deep sea, wanasema ya kwamba wanaweza zama kwa sababu vyombo vyao si sawa, na tena wengine hawana ujuzi wa kutosha.
Kuna ile time hizi madau zinavuja kwa chini, sasa tunatumia matambara kuziba zile mashimo. Hizi neti si neti ambayo ni za kisasa, ni neti za kitambo. Yaani uvuvi pia umepitwa na wakati kusema ukweli.
Hizi ni baadhi ya changamoto ambazo zimechangia pakubwa katika kudorora kwa uvuvi. Hii ni pamoja na kupungua kwa idadi ya samaki wanaovuliwa humu. Ni kutokana na hali hii ambapo serikali ya kaunti ya Mombasa imetangaza kwamba itatekeleza mikakati ya kuboresha uvuvi katika eneo hili ili kuwapa afueni wavuvi kama Alex na wenzake.
Na tukipata hizi boti za kisasa, itakuwa kazi yetu itakuwa rahisi, kwa sababu boti moja ya kisasa itakuwa inaweza kuleta kama tani moja ya samaki. Hizi boti za zamani ambazo zinatolewa kutoka kwa miti ama dugout canoes vile zinazoitwa kwa kizungu, zinaleta maybe kama kilo 100 ama kilo 50. Kwa hivyo mapato yao yataongezeka kama mara 10 na.
Aidha, hatua hii inatarajiwa kuimarisha sekta ya uvuvi katika eneo hilo kupitia mapato bora, mbali na kubadili sura ya uvuvi pwani. Denis Otieno, Citizen Nipashe.